Wananchi wa Ivory Coast wanapiga kura kesho katika uchaguzi wa rais wenye utata kumchagua rais mpya kati ya wagombea wane. Rais Alassane Ouattara anagombea mhula wake wa tatu licha ya kwamba aliamua kutogombania tena, lakini mtu aliyemteua kuchukua nafasi yake, waziri mkuu wake Amadou Gon Coulibaly, alifariki ghafla kutokana na mshtuko wa moyo mwezi Julai. Na tangu mwezi Agosti pale Ouattara alipoamua kuingia tena katika mashindano, kumezuka ghasia na kusababisha vifo vya watu 30. Ikulu ya rais wa Algeria imesema hii leo kwamba Rais Abdelmadjid Tebboune anaendelea kupata nafuu baada ya kulazwa kwenye hospitali moja nchini Ujerumani. Taarifa kutoka ofisi yake inaeleza kwamba hali yake si ya kutia wasiwasi na madaktari wake wana matumaini atapata afueni karibuni baada ya kupatiwa matibabu. Hakuna habari zilizotolewa kuhusu ugonjwa wa Rais Tebboune, lakini kulikuwepo na uvumi kwamba aliambukizwa na virusi vya korona. Siku ya Jumamosi, kiongozi huyo alijitenga na watu wote kwa siku 5 kutokana na ushauri wa madaktari wake baada ya washauri wake wa karibu na maafisa wa serikali kupimwa na kupatikana na ugonjwa wa COVID-19. Kulazwa kwa Tebboune imetokea siku chache tu kabla ya kura maoni juu ya kubadili katiba ya Algeria ambayo rais anaiunga mkono. Karibu wahamiaji 140 waliokuwa wanajaribu kusafiri kuelekea Ulaya wamezama nje ya pwani ya Senegal, ikiwa ni ajali iliyosababisha vifo vingi mara moja baharini mwaka huu, kulingana na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM. Boti iliyokuwa inawasafirisha abiria 200 ilishika moto na kuzama Jumamosi saa chache baada ya kuondoka kutoka mji wa wavuvi wa Mbour kusini mwa mji mkuu wa Dakar. Boti za majeshi ya majini ya Senegal na Hispania pamoja na wavuvi waliokoa karibu watu 60, lakini IOM inaeleza kwamba watu 140 walizama na kufariki. Idadi ya watu wanaosafiri kutoka nchi za Afrika Magharibi kuelekea visiwa vya Canary kuweza kwenda Ulaya imeongezeka sana wiki za hivi karibuni, na IOM inaeleza kwamba kumekuwepo na maboti 14 yakisafirisha wahamiaji 663 yaliyosafiri mwezi wa Septemba peke yake. Maelfu na maelfu ya Waislamu katika baadhi ya nchi za Asia na Mashariki ya Kati wameandamana hii leo kusherekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad na kulaani matamshi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kuchorwa vinyago vya Mtume Muhammad. Huko Bangladesh na India hii leo maelfu na maelfu ya waumini waliandamana baada ya sala ya Ijumaa na kutoa wito kususiwa kwa bidhaa za Ufaransa. Katika nchi nyingi za Mashariki ya Kati, bidhaa za Ufaransa zimekuwa zikiondolewa madukani katika juhudi za kususia Ufaransa kutokana na matamshi ya Macron kwamba kuchora vinyago vya Muhammad ni sehemu ya uhuru wa kujieleza. Na wachimbaji wanaendelea na kazi za kutafuta miili zaidi katika eneo la kati la Mexico ambako miili ya watu 59 ipatikana katika makaburi ya siri mnamo wiki iliyopita. Hiyo ni idadi kubwa kabisa maiti kugunduliwa katika jimbo la Guanajuato linalofahamika kwa mauaji mengi nchini Mexico yanayotokana na mapigano kati ya magenge ya uhalifu. Ingawa kuna makaburi mengi makubwa ya siri yaliyogunduliwa Mexico tayari, lakini makaburi hayo yamepatikana ndani ya mji wa Salvatierra na wataalamu wanatafuta maiti wamegundua ishara kwamba kuna miili zaidi iliyozikwa huko. Maafisa wa serikali wanasema lengo ni kutafuta miili zaidi iwezekanavyo na kurudishwa kwa familia zao baada ya utambulisho.